Wa? Sijui kama mmewatch hiyo story pale kwa Tuko. Hii story ya huyu mtoto mwenye mnaona hapa anaitwa Baby Ariana. We, hii story ni ya pale Vihiga County, my friend. Lakini ni kama nyinyi wa mama wengine hamkusikia vile nilisikia. Hata kama mnasemanga CS hainanga uchungu, we, hamkusikia. Unawezaje acha bwanako akiwa mlevi aende na mtoto alafu akuje hana mtoto na uko hapo tu umezubaa? Imagine huyu mtoto alienda na babake alikuwa mlevi date 19 na leo tuko date 20, tuko 24 ama ni 23? Tuseme leo tuko 24. Yi? Kutoka date 19, 20, 21, 22, 23. Hey, 4 days mtoto hajaonekana mahali, wamemtafuta kwa police station, wamemtafuta kila mahali, ati mtoto haonekani. Na mtoto alibebwa na babake. From the mother, mtoto akabebwa na babake akiwa mlevi wakaenda. Mpaka wameangalia mahali huyu babake Ariana alikuwa anakunywa pombe, haonekani, hayuko. Ametafutwa huko karibu, hayuko. Ati na sasa huyu jamaa amefungwa pale police station. Hmm? Na mtoto amepotea na amefinywa. Badala aachiliwe ama afinywe aseme mtoto ako wapi. My friend, now baby Ariana, she's only 9 weeks. Huyu jamaa amepeleka mtoto wapi bana? Ama alichanganyikiwa akamrusha kwa river? Ama mtoto ako wapi? Juu ametafutwa kila mahali haonekani. Leo ni siku ya tano mtoto akitafutwa na alitoka tu na baba yake. Kwani nyinyi wa baba kuna masacrifice mnafanya? We, mimi nowadays I can't trust anybody. We, kwanza mtu acheze na mimi lakini watoto wangu hapana cheza na wao. Juu nitakumaliza. We, mimi ile uchungu nilisikia nitakumaliza mpaka hata sahii sijawahi heal. Alafu unakuja ati unajifanya ama guys, according to me ni kama naona huyu jamaa ni kama alijidanganyishia, ni kama ilikuwa deal from the word go, ni kama amekuwa tu akipanga deal vile atafanya huyu mtoto ampeleke huko kwenye amempeleka sasa. Mm? Ni juzi tu tuliona huko Kisii County mtoto alitolewa macho na shosho yake. Kumaanisha nowadays you don't have to trust anybody with your kid. As a mother, mimi as a mother, tuseme nimeolewa alafu bwanangu ati akuja akiwa mlevi, ati anataka kubeba huyu mtoto wangu, waende wapi? Akiwa mlevi, waende wapi? Where are they going? And to make the matter worse, she is a baby girl. Hmm? Huyu jamaa afinywe manzi, nimewatch hiyo story kwa Tuko mpaka nimelia. Yi, kwani mtoto amekuwa mbuzi? Mtoto amekuwa rabbit, amekuwa kuku. Eh? Huyu jamaa aseme mtoto ako wapi? Ameuza mtoto? Juu kwenye tungesema maybe aliuza mtoto kwenye alikuwa anakunywa, akapeana mtoto akaekewa pombe, lakini kwenye alikuwa anakunywa hakuna mtoto. Mtoto hakuna kwa majirani, mtoto kwa anti yake hakuna, kwa anko hakuna, kwa majirani hakuna. Mtoto ako wapi? Where is the kid? Mtoto alikuwa ananyonya. Saa hii ni 4 days, mtoto ako wapi na anyonyi? How is she surviving? Where is the kid? Na wauliza mahali baby Ariana ako alive ama amekufa ama ako wapi? How is she surviving kama huyu mubaba alienda akamrusha tu mahali akasahau? Hmm? Kama alienda tu kwa kichaka akamrusha hapo na akasahau. Is the kid alive? Because hizo masiku mingi mtoto hajakula, is she alive? Mtoto she's only 9 weeks. She's very innocent. Alafu munamweka kwa pale police station afanye nini? Tupewe huyu jamaa. I personally mimi sipendi hii ujinga, hii ni takataka. Ah ah. Mtu ashikwe apigwe apigwe mpaka imagine mtoto alipotea date 19. Sijui kama mnanielewa. Na ni babake Alikuwa mlevi wakiwa huko kwao nyumbani. Baba Ariana ako na mama Ariana na Ariana sasa ameshikwa na mama Ariana. Baba Ariana anakuja akiwa mlevi, anachukua baby Ariana, wanaenda. Kutoka date 19 Baba Ariana anarudi kwa nyumba, ana mtoto, anaulizwa mtoto wako wapi, si amelewa sasa. Sasa mama Ariana ana raise alarm kwa majirani, kwa kila mtu, mtoto amepotea, alibebwa na babake, babake alikuwa mlevi, nisaidieni kutafuta mtoto. Mtoto anatafutwa date 19 hapatikani, date 20 hapatikani, 21 hapatikani, 22 hapatikani, 23 hapatikani, ni 5 days already. Jamaa ameshikwa, mtoto hapatikani, she is nowhere to be found. Where is the kid? Huyu babake lazima atuambie mtoto ako wapi. Yi, anafungiwa jela kufanya nini? Let that man be dealt with the mob. Watu wakuje wamuulize mtoto ako wapi. Huyu jamaa akipigwa atasema mtoto ako wapi? Apigwe. Ni nini anafanya polisi? Ai, hawa mapolisi wanatukosea heshima bana. Atolewe kwa hiyo police station, ama kama sio hivyo, watu wa Vihiga County msishindie mkitafuta huyo mtoto. Mnatafuta mtoto aje na hii ngumbao ndio iko na mtoto. Endeni hiyo police station, Mbale police station. You demonstrate, na kama mtashindwa mtuite sisi watu wa Machakos County, Kitui County, Makueni County, Kiambu County, Kisumu County, Kirinyaga County, tutakuja tuwasaidie. Ndio ikuwe funzo kwa wanaume wote wenye wanafanya makafara na watoto wao. Nimegundua ya kwamba kuna watu wanafanya makafara na watoto wao. Serious. Juu hauwezi niambia ati ulienda ukauza mtoto mahali ulikuwa unakunywa pombe na ukawekewa pombe, huyo mtoto haonekani huko. Mtoto ako wapi? Ulijifa. Hii ni deal guys. Let's open our mind. Huyu jamani kama amekuwa akifanya kitu na madevil worshipper. Akaambiwa enda utuletee huyo mtoto tukupee milioni kadhaa wewe uomoke. Sasa akapewa deal, we enda ukunywe pombe ujifanye uko mlevi na utoke na mtoto hivyo. Ukiwa mahali tupigie simu tukujie mtoto tukupee milioni zako, we enda. Sijui kama mmeona juzi kuna watoto walikuwa wameuzwa waliokolewa na Mosiria. Mtoto mmoja alikuwa anauzwa 50,000 na wanapelekwa Uganda. Sijui kama mliona hiyo video ya Mosiria vile watoto walikuwa wanauzwa. Eh? Not a surprise, not a coincidence. Huyu mtoto inaweza kuwa ameuzwa. So guys, we are demanding justice for baby Ariana. I said she's only 9 years. Yeah.